Jesus Power Miracle Center, Sombetini, Arusha, kwa Askofu Mkuu Dunstan Maboya na mchungaji kiongozi Bishop Dr. Jennifer Cormack. Karibu Jesus Power Miracle Center, Sombetini, Arusha, kwa Askofu Mkuu Dunstan Maboya na mchungaji kiongozi Bishop Dr. Jennifer Cormack.
Aliye juu anatosha, anaponya, Yesu anaponya, anaponya, Yesu anaponya, anaponya, Yesu anaponya, yeye aliye juu anaponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu unayeweza, Mungu unayetenda, Mungu unayefanya, Mungu unayetakasa, Mungu unayeponya na Mungu unayeweza, pokea sifa na utukufu mchana wa leo, tukiendelea kusema tunatambua uwepo wako ambao tayari uko mahali hapa Bwana, maana Roho Mtakatifu umetamalaki mahali hapa. Nguvu zako Bwana tunaziona na kuzisikia, nasi tunasema asante kwa yote unayoyatenda ndani ya kanisa la Jesus Power Miracle Center lililoko eneo la Sombetini jijini Arusha. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana kila tunapokuita unaitika. Nasi tunakukaribisha tena kwa mara nyingine katika lunch hour hii, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus. Amen. Haleluya. Basi ninakukaribisha wewe ambao unatufuatilia kwa njia ya Yao FM 104.9 na wewe unayetusikiliza na kutufuatilia kwa njia ya Facebook pamoja na YouTube. Karibu sana katika ibada hii, na Mungu akubariki, ukakutane na Mungu, Mungu akakutendea wakati anapofungua wengine, basi akakufungue na wewe ukawe huru katika kifungo chochote kile ambacho umefungwa. Haleluya. Moja kwa moja, yani nataka nianze lunch hour yetu ya leo, lakini kabla sijaanza nikukumbushe kwamba ile saa 9:30 mtumishi wa Mungu Mtume Daktari Dunstan na ule Maboya atakuwa kwenye ile ibada ya maombezi ya mtu mmoja mmoja, na hiyo haturushi live, hiyo haturushi live. Kwa hiyo kama unataka kuwa sehemu ya uponyaji, sehemu ya kufunguliwa katika ngome yoyote ambaye adui alikuwa amekufunga, basi hakikisha kwamba unaanza kujiandaa kuja katika kanisa la Jesus Power Miracle Center. Ibada hiyo itaanza mahali hapa kuanzia ile saa 9:30, saa 10 tayari atakuwa amesimama kwa ajili ya kumhudumia mtu mmoja mmoja. Usikose ibada hiyo, ni wakati wako. Na huwa Arusha sio kwamba ndio mahali pake, tunajua kwamba mahali pake ni Dar es Salaam, lakini yuko hapa kwa hizi siku alizotupatia. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuja, una matatizo yoyote, una tatizo ya jana tumeangalia na tukaona jinsi ambavyo matatizo makubwa na magonjwa makubwa watu walipona siku ya jana. Nami nataka nikuhakikishie kwamba leo ni zamu yako na leo ni siku yako. Haleluya. Tunaendelea na somo letu zuri ambalo tulianza linalosema pigania haki yako. Haleluya. Tupigania haki yako na tunapambana na roho ya Kadesh Barnea. Haleluya. Tunapambana na roho ya Kadesh Barnea inayosema, tena somo langu linasema pigania haki yako. Ukiona kwamba hauna kitu kinachoshikika kimaisha unachoweza kuonyesha, ina maana wewe uko kwenye mduara wa kupiga mark time. Hakuna mahali unaenda, hakuna mahali unasogea, hakuna chochote kinachofanyika katika maisha yako. Haleluya. Lakini pia nikakwambia kwamba kama huwa unaota uko umevaa nguo za shule, unarudi shule katika shule ya primary ambayo ulishatoka huko miaka mingi, unarudi primary, au unafanya mitihani alafu unafeli. Haleluya. Au unafanya mitihani alafu unafeli, basi ni vizuri sana. Ni vizuri tu sana ukaelewa na kujua, haleluya, kwamba roho inayokusumbua ni ile roho ya Kadesh Barnea. Kwa wale ambao ndio wameingia leo wanasikiliza na hawajui tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Kadesh Barnea, wana wa Israel walitolewa na Mungu Misri kupitia mtumishi wa Mungu Musa, ambaye alikuwa very highly anointed, alikuwa amepakwa mafuta makubwa.
Haleluya. Lakini pamoja na mafuta yote aliyokuwa amepakwa hakuweza kuwasaidia wana wa Israel wale ambayo Mungu aliwatoa Misri kuweza kuwafikisha Kanaani. Waliishia pa Kadesh Barnea. Haleluya. Kwa sababu jaribu linapokuwa la muda mrefu, umeumwa muda mrefu, umepita kwenye changamoto za uchumi muda mrefu, wakati mwingine umesoma, haleluya, na una vyeti vyako, una degree yako, una diploma yako, una masters yako, lakini inapita miaka 5, miaka 7, wakati mwingine mpaka miaka 10 haujapata kazi. Ina maana unafika mahala moyo wako unakuwa umekufa ganzi. Kwa hiyo hata ukikutana na mtu ambaye alikuwa na mafuta na upako kama ule wa Musa, hauwezi kukusaidia kwa sababu tayari moyo wako umeshazimia, tayari moyo wako umeshakufa. Na hichi ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli. Inaweza ikawa na wewe uko mahali hapo. Haleluya. Nataka nikuambie kwamba haijalishi umefungwa na kitu gani, haijalishi uko kwenye ngome ya namna gani, haijalishi kwamba wewe umeshikiliwa na hiyo roho ya Kadesh Barnea. Ninachojua ni jambo moja tu, kwamba kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, amini tu mchana wa leo kwamba utakwenda kupata kazi, kwamba utakwenda kutoka katika ile jangwa ulilokuwa nalo, kwamba utakwenda kuponya huo ugonjwa ambao umekaa kwako miaka mingi. Tunaona kwenye Biblia kuna mtu ambaye alikuwa amekaa pale kwenye birika miaka 30. Miaka 30 ilikuwa inamtosha kabisa yeye kuwa na ile roho iliyokuwa juu ya wana wa Israel ambao walikuwa pale Kadesh Barnea, ambao Biblia inaniambia kwamba Mungu aliwaua kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sio shetani aliwaua, bali ni Mungu aliwaua. Haleluya. Kwa sasa tunapofika mahala na kuliona hilo na kulielewa hilo, ni hatari sana kujikuta kwamba umekubali kutekwa na ile roho ya Kadesh Barnea, ukafika mahali pa kurudi nyuma na kusahau kile ambacho Mungu alikifanya kwa wana wa Israeli alipowatoa Misri, jinsi ambavyo alipasua bahari ya Shamu, jinsi ambavyo maji yale yalimeza Farao na jeshi lake lote, jinsi ambavyo fimbo ya Musa iligeuka ikawa nyoka ambayo ilimeza nyoka zote za Farao, jinsi ambavyo Mungu alidisplay power kupitia yale mapigo 10. Ukifika mahala pa kuweza kutafakari na kurudi mahali hapo, ina maana kwamba chochote kilichokusibu, kilichokuja mbele zako, unaweza kukivuka. Jana tuliangalia kwamba adui anapokuja kama mafuriko, basi Bwana huinua kiwango. Na jana tuliomba kwamba Mungu anyanyue kiwango chetu, ile nguvu ya ndani. Paulo akasema kwamba naliwaombea Mungu akawatie nguvu katika utu wa ndani. Kwa hiyo ina maana kama Mungu anakuombea, Paulo alikuwa anawaombea wana wa Israel kwamba Mungu awatie nguvu katika utu wa ndani. Ina maana kuna wakati utu wetu wa ndani unahitaji kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, ili adui anapokuja kama mafuriko tuweze kushindana naye na pia tuweze kumshinda. Haleluya. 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 Lakini pia tuliangalia neno lingine kwenye ile Zaburi ya 68 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema Mungu ainuka na maadui zake watawanyika, wanaomchukia wakimbia mbali naye. Kama moshi unavyopeperushwa na upepo ndivyo anavyowapeperusha, kama nta inavyoyeyuka karibu na moto ndivyo waovu wanavyoangamia mbele ya Mungu. Haleluya. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Na Mungu anasema adui anapokuja kama mafuriko, anakuwa kama nta katikati ya moto. Unaponyanyua kiwango chako cha kupambana na ile hali ambayo imekusibu, ile hali ambayo imesimama mbele yako, Mungu anasema huyo adui huyo awe magonjwa, haijalishi kwamba ni kansa, haijalishi kwamba ni kisukari, haijalishi kwamba ni pressure. Biblia inaniambia atakuwa kama nta kwenye moto, au atakuwa kama moshi katikati ya upepo mkali. Haleluya. Sasa kuna kitu ambacho ninataka tuweze kukiangalia leo. Haleluya. Pale nilikuwa ninajaribu kurudi nyuma ili ujue tulitoka wapi tukaenda wapi, lakini leo nataka tukaangalie kitu cha tofauti tena kidogo, kitu cha tofauti kidogo, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa. Nitasoma mistari mingi mingi kidogo, tutaendelea nayo pale jioni kwenye kile kipindi cha Evening Glory, lakini nina uhakika kabisa kwamba nitakapomaliza somo hili Utakuwa umeweza kuvuka huo mto usioweza kuvukika. Tukienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 37, Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14, ni mistari mingi iko hapo, lakini kuna kitu ambacho ninataka uweze kukipata. Haleluya. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana na kuniweka kati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Kumbuka katika Agano la Kale, kipindi cha Ezekiel, Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu, hakai ndani. Na ninaendelea sana kusisitiza kwamba Biblia inasema hao wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Unataka kushinda katika vita katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maisha tunayoishi yako rohoni. Yako rohoni katika upande wa giza na yako rohoni katika upande wa nuru. Katika upande wa giza wako rohoni. Ndio maana mchawi anaweza kutoka Mbeya akaja kurudi kuja kuloga Arusha usiku na akarudi Mbeya, kwa sababu maisha yako rohoni. Haya maisha yako rohoni. Haleluya. Na ndivyo ilivyo kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu lazima ufike mahala utake kumjua kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Huyu ambaye Biblia inasema ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yako, atauisha mwili wako uliokuwa katika hali ya kufa. Sasa huo mwili wako uliokuwa katika hali ya kufa, huo mwili wako ambao umepita katika mateso kwa miaka mingi, inaweza nikawa ni matatizo ya mgongo, inaweza ikawa ni matatizo ya mguu. Huyo Roho Mtakatifu Biblia inatuambia kwamba ndiye aliyekuwa anafanya kazi katika Agano la Kale kwa wale ambao walikuwa wamepata neema ya kuweza kuwasiliana na Mungu, ambao walikuwa ni wafalme na walikuwa ni manabii. Haleluya. Manabii na wafalme ndio walikuwa na nguvu ya kuweza kupata Roho Mtakatifu akija juu yao na makuhani, alafu sasa walikuwa wanaweza kwenda mbele za Bwana. Lakini sasa katika era tulio nayo, Biblia inasema pazia la hekalu Yesu Kristo alipokufa pale msalabani lilipasuka katikati. Lilivyopasuka katikati, tukapata neema ya Roho Mtakatifu kuingia ndani. Sasa tunatembea naye, sio sisi tunaishi, bali ni Kristo ndani yetu. Ndio pale Biblia inasema kwamba adui anapokuja kama mafuriko, basi Mungu huinuka na kunyanyua kiwango, huinuka na kunyanyua kiwango kupitia ndani yetu. Ndio maana anasema ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yako, atahuisha mwili wako uliokuwa katika hali ya kufa. Alafu Paulo anasema atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Sasa nimerudi hapa nyuma kidogo kabla sijaendelea na mstari wa Ezekiel, ili uweze kujua kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi gani katika maisha yako. Inaweza ikawa uko kwenye dini na kwenye dini hawajampa kipaumbele Roho Mtakatifu. Lakini kutokumpa kipaumbele Roho Mtakatifu haikuzuii wewe usitake kumjua Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema yoyote aliye na kiu na aje kwangu anywe, mito ya maji itabubujika kutoka ndani. Kwa hiyo haijalishi kwamba uko kwenye dini, na wala sikwambii uhame kwenye dini. Ninachotaka kwamba utembee sawasawa na neno, kwa sababu pazia la hekalu limepasuka. Una uwezo wewe kukaa na Biblia yako ukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ukaelewa Roho Mtakatifu ni nani, anatendaje kazi na ana nafasi gani katika maisha yako, ili katika hii safari yako ya kwenda mbinguni iwe imekamilika. Kwa sababu hatuwezi kukwepa kwamba Biblia inasema kwamba wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Yohana 15, anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi, pasipo mimi hamwezi kufanya kitu chochote. Sasa akisema pasipo mimi hamwezi kufanya kitu chochote, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini roho yake ndio iko hapa duniani, ndio inayetenda kazi, ndio mkono wa uponyaji, ndio mkono wa ukombozi, ndio mkono wa mafanikio, ndio mkono wa kuhuisha chochote kilichokufa na kuharibika, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndio aliyemfufua Kristo katika wafu, na huyo Roho Mtakatifu ndio mwenye uwezo wa kukufufua wewe, pamoja na kwamba Yesu ndiye huwa ufufuo na uzima, lakini huwa ufufuo na uzima unapitia katika Roho ili kuweza kutenda kazi ndani yako. Haleluya.
Amen.
Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele.
Akanipitisha pande zote kwenye hiyo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, E Bwana Mwenyezi, wewe peke yako unajua. Ndipo akaniambia, itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi kwa hii mifupa: nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nitawawekea mishipa, nami nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtakuwa hai. Ndipo mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitabiri, kukawa na sauti, sauti ya kugongana, nayo mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, mishipa na nyama vikatokea juu ya mifupa na ngozi ikafunika, lakini haikuwa na pumzi ndani yake. Ndipo aliponiambia, utabirie pumzi, tabiri mwanadamu, na uiambie, hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi, asemalo Bwana Mwenyezi, njoo kutoka pande nne za pepo, e pumzi, nawe upulizie pumzi ndani ya hawa waliouawa, ili wapate kuishi. Hivyo nikatabiri kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikawaingia, wakawa hai na wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Nao wanasema, mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka, tumekatiliwa mbali. Hivyo watabirie na uambie, hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Ndipo ninyi watu wangu mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humo. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawakilisha katika nchi yenu wenyewe. Ndipo mtajua kuwa mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana. Nimesoma mistari mingi mingi kidogo, lakini ninataka tuiangalie hii mifupa mikavu. Hakuna mahali popote kulikuwa kuna mifupa mikavu. Ilikuwa ni Ezekiel yuko kwenye ndoto, Ezekiel yuko kwenye maono, Ezekiel yuko kwenye njozi. Alipokuwa kwenye ndoto akaona mifupa mikavu. Ile mifupa mikavu, Mungu anamwambia, unaiona hii mifupa mikavu? Alafu anamuuliza swali, je, mifupa hii mikavu inaweza kuishi? Haleluya.
Amen.
Mifupa hii mikavu ni maisha ya watu waliochoka, kwa sababu ukisoma pale chini Mungu anamwambia hii mifupa mikavu niliyokuonyesha ni nyumba yote ya Israel, watu waliochoka, watu waliokata tamaa, watu ambao wamefika njia panda, wako sawasawa na wale ambao wako Kadesh Barnea, wamepoteza tumaini, hawaoni tena kwamba kuna uwezekano wa wao kutoka mahali waliko, wa wao kutoka katika hilo bonde la kukata shauri. Wamefika mahala wako njia panda. Mungu anamwambia Ezekiel, hawa ni nyumba yote ya Israel, wale waliopoteza tumaini. Hakuna mifupa mikavu kwamba kuna watu walikuwa wameuliwa kwenye genocide, kwa hiyo kuna mifupa ilikuweko mahali pale, alafu Mungu anamwambia Ezekiel, nenda katabirio mifupa. No, ilikuwa ni njozi. Hawa watu walikuwa hai, hawa watu walikuwa na nyama, hawa watu walikuwa na mishipa, lakini katika ulimwengu wa roho walikuwa wamekufa. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea na watu wanakuona kwamba unatembea, lakini kiuhalisia ulishakufa ndani.
Hallelujah.
Yaani wewe unatembea Una exist, you are not living. Yani upo tu, uko uko tu, hakuna kinachoeleweka, hakuna kinachoshikika kwenye maisha yako, hakuna kitu ambacho unaweza ukasema kwamba nimefanya hichi, nimeenda hichi, nina maono haya, nina ndoto hii. Yani ndoto zako zimekufa, maono yako yamekufa. Biblia inasema hawa ni watu wote wenye nyumba ya Israel, watu waliochoka na kukata tamaa. Anamuuliza Ezekiel, je, watu hawa wanaweza kuishi?
Hallelujah.
Ezekiel ameshikwa na bumbuazi kwa sababu anaona mifupa mikavu, hajawahi kuona kitu cha namna hiyo. Alafu Mungu anamuuliza, hawa watu wanaweza kuishi? Anamwambia sijui, unaojua wewe Bwana. Na ndipo tu ilivyofika, haleluya, kwamba kuna mahala unakutana na challenge, unakutana na kitu kigumu, unasema kwamba kweli Mungu, katika hili mimi sijui, wewe ndio unayejua.
Amen.
Haleluya. Sasa ninataka ufike mahala utoke kwenye sijui Bwana, haleluya.
Amen.
Sema kwa Mungu wewe unaweza, lolote linawezekana, hata kama ni mifupa mikavu ambayo imekauka sana, sawasawa na neno lako tulivyolisoma kwamba hii mifupa imekauka sana, hii mifupa ni mikavu sana, lakini ndani yako uwe na tumaini lisilotayarisha kwamba hata kama wewe ni mifupa mikavu, basi hiyo mifupa inaweza kupata nyama, hiyo mifupa inaweza kupata mishipa, na hiyo mifupa kwa pumzi ya Roho Mtakatifu kama tulivyosoma, akasema basi pulizia pumzi ya Roho Mtakatifu ili hiyo mifupa iweze kunyanyuka.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Ndio pale ninapotaka kukwambia pasipo Roho Mtakatifu huwezi kufanya chochote.
Amina.
Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kutoka kwenye hilo jangwa ambalo lipo. Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kutoka kwenye hiyo nyika.
Amen.
Pasipo Roho Mtakatifu hauwezi kutoka katika hayo mapito unayoyapitia.
Amina.
Liwe ni shambulizi ambalo limekuja kama mafuriko.
Ndio.
Anayeweza kukutoa kwenye mashambulizi hayo, anayeweza kukushindia kwenye shambulizi hilo ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Ukifika mahala pa kumtambua, pa kutaka kumjua na pa kutaka kumpa nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema hawa watu nao wanasema mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka, tumekatiliwa mbali. Unapomuomba Mungu, kuna wakati unaomuomba Mungu ni kama unaogonga ukuta. Unaomba maombi kama yanakurudia, alafu unasema leo kuna nini? Unaanza tena. Unaomba lakini unaona kama unagonga ukuta. Unaona kama uendi mahali unapotakiwa kufika, kwa sababu ukipata upenyo katika ulimwengu wa roho na wewe mwenyewe unajua nimepata upenyo. Haleluya. Lakini unang'ang'ana, unaomba, unaona kwamba hakuna kitu.
Amen.
Ndicho kilichokuwa kimewakuta hawa wana wa Israeli. Mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka. Yaani tumaini aliko, hata ukijaribu kuomba haupiti kwa sababu moyo ni mzito, moyo umelemewa. Haleluya. Sasa hapa Mungu anaingilia kati, anamwambia nabii, nenda kawaokoe hawa watu, nenda kawanyanyue tena hawa watu.
Amen.
Kwa ukiachilia pumzi yako juu yao, hawa watu watafufuka tena, hawa watu watasimama tena, hawa watu watashinda tena, hawa watu wataponya tena. Anasema hivyo watabirie na uambie, hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake. Nimesema unaweza ukawa unaishi, lakini ulishakufa siku nyingi, ulishazikwa siku nyingi, lakini watu wanakuona, unaongea na watu, unasema na watu, wakati mwingine hata unatia story na watu, lakini katika ulimwengu wa roho, shetani akikuangalia anajua umekufa, Mungu akikuangalia anajua umekufa. Sasa Mungu anazungumza na watu hao ambao wanaonekana kiuhalisia wako hai, lakini kiukweli wako Kadesh Barnea, hakuna mahali wanaenda, wako tu mahali hapo, wamezongwa mahali hapo, hakuna kitu kinachoonekana katika maisha yao. Nina neno moja tu mchana wa leo kwako, hakikisha unapigania haki yako nawe utoke mahali hapo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu.
Amina. Amen. Amina, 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 amina.
Anasema hivyo watabirie na uambie, hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi, enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Ndipo ninyi watu wangu mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humo.
Mungu anasema wewe hautatambua kwamba yeye ni Mungu, hautatambua kwamba yeye ni Bwana mpaka atakapokutoa kwenye hilo kaburi ambalo ibilisi amekuzika, ambayo mizimu ya kwenu imekuzika, ambayo wachawi wamekuzika, ambayo maneno yako kwa kuongea ovyo bila utaratibu yamekuzika. Anasema wewe hautajua kwamba mimi ni Bwana kwenye maisha yako, kama mimi ni Mungu kwenye maisha yako, mpaka nitakaposimama na kukutoa kwenye hilo kaburi. Nami niko tayari kukutoa mchana wa leo.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Haleluya.
Anasema nitatia roho yangu, nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Anasema nitarudia tena, nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Nitarudia tena, nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi.
Amina.
Unataka kuishi, jua hakika unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amina.
Unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuishi. Huwezi kuishi nje ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Utaishi, lakini utaishi maisha ya wafu. Utaishi maisha ya mtu aliyekufa.
Ndio.
Lazima ufike mahala pa kuamua ndani yako uwe na kiu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Umshirikishe Roho Mtakatifu katika kila kitu.
Amina.
Na yeye ni mwaminifu.
Kabisa.
Mimi huwa ninatoka naenda mjini, namwambia Roho Mtakatifu, naenda mjini, naenda mtaa fulani, naomba niandalie parking. Nikifika ile natokea tu pale, kuna gari inakuwa inatoka na mimi naingia pale pale ninapoingia. Huyo ndo Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya, amina, amina.
Yaani anafanya kila kitu.
Ndio.
Yeye ni msaidizi, yeye ni rafiki.
Amen.
Hakuna namna unaweza ukafanikiwa bila Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu tunanena kwa lugha, rapayanto robosika, ramamayando robosaka, rababayanta robosirianto robosaka, rikando robosirianta ramasaka, rababayanto robosika.
Amina. Ndio. Harobosika. Ibabababa. Ibobobosika. Amina. Ibobobosika.
Tunaomba mpaka tunaona kama mori inapanda.
Ndio.
Tunapofanya vile, huku ndani Roho Mtakatifu kazi anayoifanya, anauisha ule mwili uliokuwa katika hali ya kuharibika. Ndio maana tunanena kwa lugha masaa mawili, wakati mwingine masaa matatu, wakati mwingine unataka kukatiza unashindwa, unajikuta masaa 4 yameenda, masaa 5 yameenda, masaa 6 yameenda.
Amen. Ndio. Amina.
Unasema Mungu wangu leo nimekamatika na Roho Mtakatifu. Ukiona hali hiyo umekamatika na Roho Mtakatifu, ina maana kuna vitu huko ndani vilikuwa vimeharibika. Roho Mtakatifu anavifufua. Roho Mtakatifu anakutoa kwenye hilo kaburi ambalo ibilisi alitaka kukuingiza.
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu alitaka kukuzika, alafu Roho Mtakatifu anasema hapana.
Amen. Amen.
Ndio maana anasema tutaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
Ndio. Amina.
Tunaomba tujui tunaomba nini, tunasema tujui tunasema nini, lakini Roho Mtakatifu anajua, lakini Roho Mtakatifu anasema, lakini Roho Mtakatifu anagugumia, anauisha mwili uliokuwa katika hali ya kufa, anauisha mwili uliokuwa umepata stroke, anauisha mwili uliokuwa umeparalyze, anauisha mwili uliokuwa katika hali ya kufa, anauisha huo mwili.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anauisha huo mwili, anakutoa kwenye hilo jeneza ambalo tayari ulikuwa umewekwa wakati we bado uko hai.
Amina. Hallelujah. Ndio. Ndio. Eh.
Ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anayeweza kufanya hivyo.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anasema
Ndio.
hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi, enyi watu wangu. Haleluya. Na mimi ninaamini wewe unayenisikiliza ni mtu wa Mungu.
Amen.
Ninaamini wewe unayenisikiliza kwa njia ya Yawe FM ni mtu wa Mungu. Vinginevyo usingesikiliza hii channel, ungepita ukaenda kwenye channel nyingine. Sasa Mungu anazungumza na wewe mchana wa leo.
Amen.
Anasema enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Ndipo enyi watu wangu mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humo. Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawakilisha katika nchi yenu wenyewe. Ndipo mtajua ya kuwa mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana. Anasema nitajiwakilisha kwenu. Haleluya.
Amen.
Anakujiwakilisha, anasema nitamimina roho yangu nami nitawakilisha. Ina maana popote unapoenda Mungu anajiwakilisha kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona kwamba mtu anaitwa Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, Lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja, wakati Petro anaongea, wakati Petro anahubiri, watu wanauliza, he, kwani huyu si ni mvuvi wa samaki? Hii akili imetoka wapi? Huu ufahamu umetoka wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia na wewe unapompa nafasi, anapokuhuisha, anabadilisha ubongo wako, anabadilisha akili yako, anabadilisha macho yako, anabadilisha masikio yako, anabadilisha mtazamo wako.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Wewe sasa ni kiumbe kipya, na kiumbe kipya lazima macho ya damu na nyama yaweze kuona badiliko, kwamba kweli huyu mtu amebadilika, huyu sio yule.
Amina.
Yule alikuwa anaongea hivi, lakini huyu wa sasa anaongea namna hii.
Amina. Ndio.
Yule alikuwa anatazama hivi, lakini huyu wa sasa anatazama tofauti.
Amen. Ndio.
Nikisema tazamo, inaitazama, ina maana ni mitazamo iliyoko ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema ndipo mtajua kuwa mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana. Adui anapokuja kama mafuriko, Bwana huinua kiwango, na hicho kiwango lazima kitoke ndani.
Amen.
Kwa ambao unanisikiliza huko hapa na wewe ambao unanisikiliza huko katika njia ya mtandao, hebu kuwa na kiu cha Mungu kunyanyua kiwango chako.
Amen.
Kiwango chako katika eneo lolote lile unalotumika. Haleluya. Wewe unatumika katika masuala ya maombezi, wewe unatumika katika masuala ya utumishi, uinjilisti, uchungaji, wewe unatumika katika masuala ya biashara.
Amen.
Maanake kwenye Biblia tunaona kwamba kulikuwa kuna wafugaji kina Daudi, tunaona kwamba kulikuwa kuna wakulima, haleluya, kina Isaka, tunajua tulikuwa kuna wafanyabiashara kina Ibrahim, kina Ayubu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatumika na wewe kwa kile ambacho wewe uko katika section hiyo. Lakini Roho Mtakatifu anaponyanyua kiwango ndani, mafuriko yanapokuja, changamoto za maisha, changamoto mbalimbali zinapokuja, ninataka nikwambie utavuka katika hizo changamoto. Nataka nikwambie utamuona Mungu kwa jicho la tofauti. Na ukishafika mahali hapo, kwa sababu pazia la hekalu limepasuka, ina maana utampa nafasi Roho Mtakatifu.
Amen.
Na wewe ambao hujajazwa Roho Mtakatifu, hakikisha kwamba huko ndani una kiu. Anasema wote wenye kiu na waje kwangu. Hebu rudi kwa Mungu ukiwa na kiu. Mwambie Roho Mtakatifu, ninatamani na mimi niweze kujua, na mimi nina kiu ya kuweza kusogea patakatifu pako, ili uweze kuzungumza na mimi kama ulivyozungumza na Ezekiel.
Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu leo Roho Mtakatifu hatazungumza na Ezekiel, atazungumza na wewe, kwa sababu pazia la hekalu limepasuka.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Ina maana na wewe unaweza kuingia ndani, na wewe unaweza kuomba.
Amen.
Haleluya. Hebu hakikisha kwamba unatoka hapo Kadesh Barnea, mahali ambapo huoni chochote kinachoshikika katika maisha yako, mahali ambapo unajiona uko njia panda, hakuna ambacho kinaeleweka.
Amen.
Unaona kwamba unaota, unarudia darasa, uko katika shule ya primary. Usikubaliane na hivyo vitu. Unaona watu waliokufa, wakati Biblia inasema kwamba mtu aliyekufa mahali pake hapata mjua tena. Ndivyo kitabu cha Ayubu kinavyotuambia. Lakini bado wewe unaendelea kuota watu waliokufa, na wewe unaenda kushikilia, unasema jana bibi yangu alikuja, jana baba yangu alikuja, jana mama yangu alikuja. Hivyo vitu vikatai kabisa.
Jina la Yesu.
Unaviota ndoto ya namna hiyo, tangaza vita, tupa blanketi huko, ruka, mwambie wewe mizimu hautanisogelea, wewe mizimu hautaweza kunikandamizia chini, maana mimi sio mtu wako, mimi huna nafasi kwangu, ninakukataa.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kwa jina la Amen. Amen.
Sasa nataka twende tukaanze kuomba.
Amen.
Kuna vitu ambavyo tuliomba, sintarudi nyuma, kwa wale wanaotufuatilia siri zetu. Jana wakati tukiwa kwenye saa kuchoma takataka, haleluya, tukawa tunaomba roho za uharibifu zilizokuwa zimekuingia ukiwa mtoto kwenye safari yako ya maisha.
Amen.
Sasa hapo ndipo nilipoishia kwenye kile kipindi cha maombi ya familia ile saa 3 usiku, saa ya kuchoma takataka, na sirudi huko, ninasonga mbele. Sasa hivi ninataka tuende tukaombe na Mungu akatusaidie. Tuna pointi ziko nyingi, haleluya.
Amen.
Tuna pointi ziko nyingi na tutatoka kwenye somo hili mpaka nitakapomaliza pointi hizi zote.
Amen.
Ninataka sasa usimame kama unajiona unapanda mlima na ufiki popote. Unapanda mlima ufiki unapoenda. Ninataka twende tukaombe. Sema, E Mungu, E Mungu, umesema utamimina roho yangu nawe utanitoa katika kaburi nililowekwa na adui.
Ee Mungu, Ee Mungu, umesema utamimina roho yako, nawe utanitoa katika kaburi nililowekwa na adui.
E Mungu, ninakataa kupanda mlima wa maisha na nisifike mahali popote.
Ee Mungu, Panda mlima wa maisha nisifike mahali popote.
Ninakataa kupanda mlima wa maisha na nisifike popote.
Ninakataa kupanda mlima wa maisha nisifike popote.
Ninakataa kupanda gari ambalo halina dereva na halina usukani.
Ninakataa kupanda gari ambalo halina dereva na halina usukani.
Nimekaa kwenye gari lisilo na mwongozo, lisilo na dereva, lisilo na usukani.
Nimekaa kwenye gari lisilo na mwongozo, lisilo na dereva, lisilo na usukani.
E Mungu, ninakataa.
Ee Mungu, ninakataa.
Maana neno lako linasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
Maana neno lako linasema hatua zenye haki zinaongozwa na Bwana.
Siwezi kuongozwa na gari lisilo na dereva.
Siwezi kuongozwa na gari lisilo na dereva, siwezi kuongozwa na gari lisilo na usukani.
Siwezi kuongozwa na gari lisilo na usukani. Hayanza kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina linalopita majina yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele zako Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mbele zako nikisema Bwana, siwezi kuongozwa na gari ambalo halina dereva wala viatu Bwana Yesu.
Robo sirianto robo sika rabayanta rabayanta rababayanda rababasika rabosirianto robosika rababayanta ramasaka rabayanto robosika rababasika rikasaiko robosirianto robosika.
Baba, ninakuja mbele zako nikitafuta Bwana kuongozwa na wewe, nikitafuta Bwana kuongozwa na wewe Mungu, maana Bwana umesema hatua za mtu zaongozwa na Bwana. Nami Baba ninakuja mbele zako majira na wakati huu Mungu,
Baba, katika jina la Yesu, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa Baba kupanda gari lisilokuwa na dereva, gari lisilokuwa na usukani, ili gari la maisha, katika jina la Yesu Kristo ninakataa.
Bwana iende pamoja na Mungu Yesu. Bwana Yesu, katika jina niongoze Baba,
Katika jina la Yesu ninakataa kupanda gari lisilo na dereva, kupanda gari lisilo na usukani.
kwa jina la Yesu Bwana, ninaomba ukaniongoze wewe, naomba wewe,
Ninakataa katika jina la Yesu, ninakataa. Robosirianta ramasaka rababayanto robosika robosirianta ramasaka rababayanta rikasaiko robosirianta rabasaka rababayanto robosaka robosirianto robosika Rikayanda rababayanta rababayanto robosika rabayanta rikasaika rabosirianta rabasaka.
Baba, ninakataa gari lisilokuwa na watu ndani yake. Baba, ninaomba ongoza ili kwa ajili ya maisha yangu Yesu. Baba, Mungu, ninakataa kupanda gari lisilokuwa na dereva ndani yake Mungu, ninakataa Bwana Yesu, katika Yesu Kristo Mungu aliye hai Bwana Yesu, ninasema Mungu Bwana, ukaniongoze kila hatua yangu Bwana,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, wewe ni taa ya miguu yangu, na neno lako linasema unaongoza hatua zangu. Baba, katika jina la Yesu, ukiongoza hatua zangu siwezi kubaki mahali pamoja.
wacha maneno yako wacha niongoze Baba, ukanishike katika
Ukiongoza hatua zangu siwezi kukaa Kadesh Barnea miaka 40, hata mwaka mmoja siwezi kukaa mahali hapo, katika jina la Yesu, maana hatua zangu ni wewe unayeziongoza.
ninahitaji Baba, inatosha sasa, inatosha inatosha Baba, maisha ya udereva Mungu. Baba, ninaomba Bwana uniongoze yangu juu ya safari zangu zote, juu ya hatua zangu Bwana, ukazishike wewe, juu ya hatua zangu Bwana Yesu ukaniongoze wewe, wacha iongoza mkono Mungu.
Katika jina la Yesu, hizi hatua ni wewe unayeziongoza, hizi hatua ni wewe unayeziongoza. Robo sirianta rabasaka rababayanto robosika ramamasika rabayanto robosaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Ninakataa Bwana Yesu kila kurudishwa nyuma, ninakataa Bwana Yesu kila hatua yangu kurudishwa nyuma. Bwana, naomba ukaniongoze wewe katika jina la Yesu, amen.
Nataka sasa uombe kama huwa unaota umepotea, alafu wakati unatafuta mahali ulipopotea uweze kuipata njia, unajikuta unazunguka umerudi pale pale ulipoanzia kutafuta wakati umepotea. Katika jina la Yesu ikatae hiyo hali. Hiyo ni ndoto ambayo watu wengi sana wanaipata. Wanaota wamepotea, wameenda mahali kufanya biashara, wametoka hotelini wamepotea, wanatafuta, wanazunguka, wanajikuta wako mahali pale pale. Katika jina la Yesu kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, manake huo ni uvamizi.
Katika jina la Yesu,
Hiyo ni roho ya Kadesh Barnea. Katika jina la Yesu ikatae kwenye maisha yako, ikatae katika jina la Yesu, kataa kabisa katika jina la Yesu, ikatae hiyo hali.
ninakataa Bwana kwa jina la Yesu, katika jina
Inasema ikatae hiyo hali katika jina la Yesu Kristo ya kupotea, alafu unazunguka kutafuta njia, alafu unajikuta umerudi pale pale.
ninakataa hiyo hali Bwana Yesu ya kunirudisha Bwana Yesu, ya kuzunguka Bwana kutafuta njia Bwana Yesu. Baba, nikajikuta nimebaki mahali pamoja.
Hebu ikatae hiyo hali katika jina la Yesu Kristo, ikatae hiyo hali.
Ninaikataa hiyo hali kwangu, ninaikataa na kwa watoto wangu, ninaikataa Bwana kwa watoto wangu, ninaikataa ninaikataa Bwana
Ninasema ikatae hiyo hali katika jina la Yesu. Kataa hali ya kupotea kimaisha katika jina la Yesu Kristo.
ya kupotea kwa watoto wangu kimaisha, ya kupotea Yesu, ya kupotea kwenye kihuduma, ninakataa kwa jina la Yesu.
Funga hiyo hali ya kupotea, ifunge mbinguni, ifunge duniani, ifunge kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, ninaachilia damu Yesu, ninafunga kwa mamlaka ya Yesu, ninafunga mbinguni, ninafunga Bwana duniani, haina mamlaka ndani yake, haina mamlaka ndani ya maisha yangu, haina mamlaka ndani ya watoto wangu.
Funga hiyo hali, ninasema ifunge hiyo hali. Robo sirianto robo sakarabayanta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninasema Bwana, hiyo hali ya kuzunguka ya kupotea Bwana Yesu haina mamlaka ndani yangu Bwana Yesu, maana Bwana umesema njia ndio hii, ndiyo atakayopita Bwana Yesu.
Rapayanto robo sika rabayanta rabayanto robosaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen.
Baba, ndio anayepita. Bwana, kwa imani kupotea njia katika jina la Yesu, ninaachilia uwezo wako katika jina la Yesu.
Nataka uombe ukiwa unataka kupata kitu kizuri au unatarajia kupata kitu kizuri, alafu unaota ndoto na baada tu ya ndoto hiyo kile kitu kinapotea. Yule mtu ambaye alikuwa amekuahidi kukufanyia hicho kitu au kukupatia hicho kitu, inaweza ikawa ni mtaji, inaweza ikawa ni kitu, lakini kila unapotaka kukamata kitu, iwe ni ajira, umeahidiwa kabisa nitakupatia kazi, nitakupatia nini, alafu kabla hujapata hicho kitu, kuna ndoto inakuja, kuna ndoto inakuja ya aina fulani, na baada ya hiyo ndoto ni kitu ambacho kimekuwa kikikurudia rudia katika maisha Yako. Ukishaota tu hiyo ndoto, unaona kwamba ile kazi imepotea, kile ambacho ulikuwa unakitarajia kimepotea, ikataa hiyo hali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninakuja tena mbele zako Mungu nikikataa Bwana hali yoyote ya kunizuia Mungu Bwana Yesu. Bwana, katika jina la Yesu, Baba, ninakataa hiyo hali ndani yangu, ninaifunga, haina mamlaka ndani ya Bwana Yesu.
Robosika ramasaka rabayanto robosika. Baba, yoyote ambaye anapita katika hali hii, katika jina la Yesu Kristo, kila anapotaka kukamata baraka zake anajikuta anaota ndoto, alafu hicho kitu kinapotea.
Hiyo hali ambayo inapita Baba, inapita kwa maisha yangu, inapita kwa watoto wangu, kila napita Bwana najikuta kila ndoto ile zinapotea Bwana, zinapotea. Baba, ninaomba neema kusamehe pamoja na nguvu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza leo mene mene tekel na perez, katika jina la Yesu Kristo, ndoto hiyo haitatokea tena katika jina la Yesu.
Tamka hiyo hali ndani yetu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema kutoka matendo yote kwako Bwana Yesu katika jina la Yesu.
Unyang'anyi huo hautatokea tena.
Ninaachilia Bwana kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaufunga mbinguni, ninaufunga duniani, ninaufunga kuzimu katika jina la Yesu.
Hauna mamlaka ndani yetu, hauna mamlaka ndani yetu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaufunga, ninaufunga mbinguni, duniani na kuzimu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hauna mamlaka ndani yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hauna mamlaka ndani yetu, huna mamlaka ndani yetu kwa jina la Yesu.
Ahadi zozote zilizokuwa zimeahidiwa katika jina la Yesu Kristo na wale wasaidizi wa hatima, ninatangaza ulinzi juu yake, ninatangaza ulinzi wa kiungu, ninatangaza ulinzi juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Kila aliyeahidiwa ndani yetu Bwana Yesu, Mungu ninaomba nikapigane kwa wakati wako, nikaje kwa familia yake Bwana, ninaachilia yote mikononi yetu katika jina la Yesu. Baba, nikalete kwa wakati wake, nikaje kwa wakati wake sasa Mungu, nikaje kwa wakati wake.
Ukiona kama kuna nguvu inakukandamizia chini, ikata hiyo hali. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunakataa nguvu yote ya jinamizi katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, kila mikandamizo yoyote ya kipepo na majini, namna yote ambayo imekandamiza Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kila jinamizi na kila mikandamizo yoyote itakayokuwa kimetawala ndani ya Bwana Yesu, hiyo hali ya mikandamizo Bwana ina hewa ndani yetu, ina mamlaka ndani yetu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninaiteketeza, ninaivunja hiyo nguvu yote haina mamlaka ndani yetu, naing'oa, naikataa katika jina la Yesu.
Kila nguvu ya jinamizi tunaivunja na kuing'oa, tunaibomoa na kuiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto wa jina la Yesu juu ya nguvu zote za jinamizi katika jina la Yesu tunazivunja, katika jina la Yesu tunazibomoa, katika jina la Yesu tunaziteketeza.
Hiyo nguvu yote ya mikandamizo Bwana Yesu inayojipamba ngome ndani yetu, hiyo roho Bwana napiga haina mamlaka ndani yetu.
Robo sirianta rabasaka rababayanto robosika rabayanta rababayanta ramamasaka rabo sirianto robosika rabayanta rababayanto robosika rabasika katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen.
Nasema na majinamizi yote, nasema na majini, nasema na mapepo, hayana mamlaka ndani yetu. Toka ndani yetu, toka achia, toka achia Bwana ndani ya Yesu, toka ndani yetu. Nasema na hiyo hali ya mikandamizo Bwana Yesu ya kutukandamiza Mungu katika jina la Yesu, amen.
Ukiona kama ulikuwa unaona unafanya mtihani ambao ulishaufanya miaka mingi, lakini unaota unarudia mtihani, uwe ni mtihani wa shule, iwe ni primary, iwe ni wapi, mtihani wote ambao unaona ulishaufanya, lakini unarudia tena kufanya huo mtihani, alafu kwenye huo mtihani unafeli, katika jina la Yesu. Hii ni namna nyingi kubwa sana ya Roho Mtakatifu kukuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo unavipitia lakini vinarudi kwenye maisha yako kwa sababu ulishindwa kuvishinda mara ya kwanza. Hebu omba kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ukajaze watu wako nguvu katika jina la Yesu Kristo, ukawajaze watu wako nguvu, maana Mungu umesema adui anapokuja kama mafuriko, wewe unainua kiwango katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, ninakuja mbele zako Mungu juu ya vita hii Bwana Mungu kwa jina la Yesu. Baba, ninakutumikia Mungu, ninakataa Bwana, naomba neema na mamlaka ndani yetu Bwana Yesu, pigania Bwana, usaidie kupigania mamlaka ndani yetu Bwana Yesu. Mungu ukainue kiwango Mungu ndani yetu Bwana Yesu, ninakataa na kuipiga Bwana Yesu, ninaachilia hiyo neema na hiyo mamlaka ndani ya Yesu.
Adui anapokuja katika jina la Yesu anapeperuka kama moshi katika upepo mkali katika jina la Yesu, anayeyuka kama nta kwenye moto.
Simama Bwana, hiyo ndani yetu tena, piga Bwana ukanipigania Bwana Yesu, Baba, kila hali ya kwangu Bwana ninaipigania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakataa Baba kurudia mitihani ambayo tulikwisha ifanya katika jina la Yesu.
Baba, ninakataa hiyo hali ndani yangu, ninaikataa Bwana Yesu, katika jina la hiyo hali ya kuturudisha nyuma Mungu, ya kutupiga Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaikataa Bwana, haina mamlaka ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, haina mamlaka ndani yetu, haina mamlaka ndani yetu, katika jina naikataa ndani yangu Mungu, ninakataa kwa watoto wangu, ninatamka kwa damu yako, ninaikataa hiyo hali ndani yetu ndani yetu Mungu, ninakataa ndani yangu Mungu, kila umaskini yetu, kila hali yote ya kuturudia nyuma ndani yetu Bwana Yesu, haina mamlaka ndani yetu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaikataa, katika jina la Yesu ninaikataa, kwa jina la Yesu ninaikataa mitihani yote ndani yetu Mungu ya kurudia mitihani Mungu, ya kurudia mitihani ndani yetu Bwana Yesu, kila roho za umaskini za kuturudia rudia Mungu tumeshaondoka kule Mungu, ninaikataa kwa jina la Yesu, haina mamlaka ndani yetu, naikataa Bwana, naivunja, naing'oa, haina mamlaka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakataa hiyo hali, tunaikataa katika jina la Yesu. Tunakataa kurudia mitihani tulishoipita, maana neno lako linasema mateso hayatarudi mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Umenena mateso hayatarudi mara ya pili, nasi tunakataa mateso kujirudia, magonjwa kujirudia katika jina la Yesu. Tunaikataa hiyo hali, tunaikataa hiyo hali, maana umesema kwenye Nahum mateso hayatarudi mara ya pili. Tunakataa kupitia hiyo mitihani tena, mitihani ya magonjwa, mitihani katika jina la Yesu ya changamoto mbalimbali ambazo tayari tulikwisha zivuka, ambazo tayari tulikwisha zipita. Tunakataa hiyo hali kurudi juu yetu, tunaikataa hiyo hali kurudi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaifunga mbinguni, tunaifunga duniani, tunaifunga kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Asante.
Ukiona umerudi shule primary au sekondari, lazima utangaze vita juu ya vitu vinavyokuzuia na kukurudisha nyuma. Sasa nenda kataa, kwa sababu umekuwa ukiona, haleluya, umekuwa ukiona unafanya mtihani, unaona umevaa nguo ya shule, haleluya.
Amen. Amen.
Ukishaona hiyo sasa, nataka tulishaifunga ile sasa, hiyo ni roho ya vitu vya kukurudisha nyuma. Sasa tunaomba kwa ajili ya kuvikataa hivyo vitu vya kukurudisha nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu Kristo nakataa kila vitu vyovyote ambavyo vitanirudisha nyuma
Tunakataa vitu vyote vya kuturudisha nyuma kimaisha, tunavikataa katika
katika jina la Yesu. Katika Jina la Yesu tunavikataa vitu vyote vya kuturudisha nyuma kimaisha, tunavibomoa na kuviteketeza, tunaviangamiza kwa moto. Moto wa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke sasa juu ya vitu vyote vinavyoturudisha nyuma kimaisha, katika jina la Yesu. Kila kinachoturudisha nyuma kimaisha tunakivunja na kukibomoa, tunaking'oa na kukiteketeza, tunasema hakina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza hakina mamlaka. Hivyo vitu vinavyoturudisha nyuma kimaisha tunaviteketeza kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Sema ninakwenda kinyume na kila nguvu inayosababisha kuchelewa kwenye maisha yangu, hiyo nguvu ikafe sasa katika jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na kila nguvu inayosababisha kuchelewa maisha yangu. Baba, hiyo nguvu
Tunaanza vita kwa dakika kama 2-3, alafu tutaendelea jioni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu nakwenda kinyume na kila nguvu inayosababisha kucheleweshwa kimaisha, kucheleweshwa kufika kwenye malengo, kucheleweshwa kujenga nyumba ninayotaka kujenga, kucheleweshwa kununua gari ninayotaka kununua, kucheleweshwa kuishi maisha ninayoyatarajia kuyaishi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inayonivuta nyuma, hiyo nguvu inayonikandamizia hapo chini, ninailipua sasa, ninaibomoa sasa, ninaiangamiza sasa katika jina la Yesu. Ninaibomoa katika jina la Yesu, ninaiteketeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina linalopita majina yote. Robo sirianta ramasaka rababayanto robosika rabayanto robosika rabayanta Rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rabayanto robosika rababasika rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rokobosirianta rabasaka rikayando robosirianta rabasaka rababayanta ramamasika rabosirianto robosika rabasika rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina linalopita majina yote, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Robosirianto robosaka rababayanta ramamasika rikando robosirianta rabasaka rababayanto robosika robosirianta ramasaka rababayanta Rabayanta rababayanda, katika jina la Yesu tunakataa kucheleweshwa, tunakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu Kristo.
Toka ndani yangu,
Tunakataa kucheleweshwa kimaisha, tunakataa katika jina la Yesu Kristo, tunakataa kucheleweshwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha hiyo ngome inayotuzuia, tunaibomoa, tunaiteketeza, tunaiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Tunaiangusha hiyo ngome, tunaiangusha hiyo ngome, tunaiangusha hiyo ngome. Robo sirianta ramasaka rababayanto robosika rababayanta rababayanta ramamasaka rabo sirianto robosika rababasika rikando robosirianta rabayanda. Baba, naachilia makombora ya moto, mishale ya moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa jina la Yesu juu ya chochote kinachonizuia kimaisha katika jina la Yesu Kristo na kunisababisha kuchelewa, kuchelewa kufikia malengo, kuchelewa kufikia maono, kuchelewa kutimiza ndoto. Ninakipiga katika jina la Yesu, ninakipiga katika jina la Yesu, ninakipiga, ninakipiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninakipiga. Robo sirianta ramasaka rababayanto robosika ramasaira Rikanda rabasaka rikayanda rabosirianta rabasaka rababayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rabosirianta rabasaka rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rabayanta rababayanda rababasika rabosirianta rabasaka rokobosirianta rabayanda rababayanto robosika rabasika rikanda rabosirianto robosaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Kuchelewesha Bwana Katika jina la Yesu.
Nenda na ukabarikiwe.
Amen.
Nenda na ukafanikiwe.
Amen.
Nenda na ukainuliwe.
Amen.
Nuru za uso wa Bwana zikakuinue. Nuru za uso wa Bwana zikakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukabarikiwe shambani, ukabarikiwe mjini.
Amen. Amen.
Chochote unachoweka mikono yako kikabarikiwe.
Amen.
Sawa, wasaidizi wako wa hatima ukakutane nao katika njia yako ya maisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaagiza wasaidizi wa hatima ukakutane nao katika huduma, katika biashara, katika kazi.
Amen. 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 Amen.
Ninasema nenda na ukabarikiwe.
Amen.
Ninasema nenda na ukafanikiwe, ukakubalike.
Amen.
Pokea kibali kipya, kibali kipya kwenye njia yako ya maisha, kibali kipya kwenye hatima yako, kibali kipya kwenye ndoa yako, kibali kipya kazini kwako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Nenda na ukafanikiwe, nenda na ukafanikiwe.
Amen.
Waliobarikiwa wakakuite mbarikiwa.
Amen.
Ninasema waliobarikiwa wakakuite mbarikiwa.
Amen.
Nenda na ukainuke kiuchumi.
Amen.
Mateso yasirudi mara ya pili.
Amen.
Ninasema mateso yasirudi mara ya pili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nenda na ukafanikiwe.
Amen.
Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Basi moja kwa moja tende tukaseme Zaburi ya 23. Bwana ndio mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Piga tena Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Basi tunaingia sasa katika kipindi cha sadaka. Kumbuka kila mbegu ni mbegu ndani ya mbegu yake yenyewe. Wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya Yawe FM, kwa njia ya Facebook pamoja na YouTube, sadaka yako ni ya muhimu sana kwetu katika kipindi hichi, kwa sababu tuna redio yetu ambayo ni Yawe FM 104.9, lakini haifiki kila mahala. Kuna sehemu inafanya tu shh, lakini haitoi sauti. Kuna sehemu inasikika vizuri. Tunahitaji tunyanyue antena kwenye minara na tuongeze minara sehemu ambazo hatufiki kabisa, ili na wewe unayepata injili hii na mwingine aweze kupata injili. Ebu panda katika shamba la Bwana. Mbegu yako ni ya muhimu. Unaweza ikawa una milioni, inaweza ikawa una zaidi ya hapo, una 500,000, una 200,000, una 100,000, una 50,000, una 20,000, una 10,000, una 5,000. Ebu toa sadaka yako nzuri kabisa kwa ajili ya kazi ya Mungu, injili iweze kusonga mbele. Kumbuka Mungu anasema utampenda kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo unapopanda katika ufalme wako, ina maana unampenda kwa nguvu zako, unatumika na wewe unafanya kazi katika shamba la Bwana, na wengine nao wanaweza kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi kupitia hiyo sadaka yako, na kuna wengine wanaweza kufunguliwa na kuna wengine wanaweza kupokea uponyaji wao. Neno namba yetu ya sadaka ni 0768 0768 12 12 13, 0768, nitasema polepole kabisa, 0768 0768 12 12 13, na jina litakalojitokeza ni Calvary Assemblies of God. Nitarudia tena kwa mara nyingine, 0768 0768 12 12 13, na jina litakalojitokeza ni Calvary Assemblies of God. Basi hiyo sadaka yako ambayo iko kwenye simu, anza kutuma wakati na mimi ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninainua sadaka hii Bwana na kuingiza patakatifu pako kwa damu ya Yesu Kristo, maana umesema tuingie madhabahuni pako kwa damu, na mimi ninaingiza sadaka hizi Bwana madhabahuni kwako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani na kutangaza yamekwisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ile roho ya Kadesh Barnea iliyokuwa juu yao ninatangaza imekwisha. Ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kuwekwa huru katika kila eneo, ninatangaza upenyo mahali ambapo kulikuwa hakuna upenyo, ninatangaza njia mahali ambapo kulikuwa hakuna njia, ninatangaza jangwa kutoa maji, ninatangaza nyika kutoa mito katika jina la Yesu Kristo. Nami kwa mafuta ulionipa ninatangaza baraka juu yao, ninatangaza mateso hayatarudi mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mateso hayatarudi mara ya pili. Ninarudia tena, mateso hayatarudi mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Nenda na ukabarikiwe, nenda na ukafanikiwe katika yote uyafanyayo. Amen. God bless you. Hallelujah. Nataka nikukumbushe saa 12 kamili tutakuwa tena kwenye Evening Glory, lakini kuanzia saa 9:30, kuanzia saa 9:30 mtumishi wa Mungu baba yetu tunayempenda sana, mtumishi wa Mungu Profesa Mtume Maboya atakuweko kwa ajili ya ibada ya uponyaji ndani ya kanisa la Jesus Power. Hilo hatutakuwa live. Ukihitaji kuhudumiwa na yeye, hakikisha unakuja katika kanisa la Jesus Power kuanzia ile saa 9:30, saa 10 tayari atakuwa amekwisha fika kwa ajili ya kuhakikisha anaachilia uponyaji, maana Biblia imesema ponyeni wagonjwa. Kwa hiyo ina maana kuanzia ile saa 9:30, saa 10 ibada ya uponyaji itakuwa imeshaanza ndani ya kanisa la Jesus Power Miracle Center siku hii ya leo, siku hii ya leo. Alafu tutaendelea tena siku ya Jumapili. Kesho hatutakuwa na kipindi hapa cha uponyaji hicho ambacho anakifanya Mtume Maboya. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati wako wa kuja ni leo au uje siku ya Jumapili katika ibada zetu ndani ya kanisa la Jesus Power. Tukutane kwenye ile ibada ya familia saa 3 kamili usiku, saa ya kuchoma takataka. Haleluya. Usije ukakosa ibada hiyo. Najua saa hizi uko kazini na uko barabarani, lakini nina uhakika ikifika saa 3 usiku uko nyumbani, basi ninatamani nifanye ibada na familia yako yote, ili mkifunguliwa mnafunguliwa wewe na nyumba yako yote. I love you so much. Mwah.
Kwa Askofu Mkuu Dunstan Maboya na mchungaji kiongozi Bishop Dr. Jennifer Cormack. Karibu Jesus Power Miracle Center, Sombetini, Arusha, kwa Askofu Mkuu Dunstan Maboya na mchungaji kiongozi Bishop Dr. Jennifer Cormack.